Ule mwendawazimu ule tulifukuza yeye, ule alikuwa naibu wa rais wetu, ule mtu wa Munyoro. Nimeona huko Ukambani anaongea matope, anasema ati Ketraco imetolewa Mkamba, wameweka Mkalenjin. Mimi nataka nikwambie wewe Munyoro, nyamaza, kwa sababu tukisema leo tunatoa list katika nchi ya Kenya, kuna watu hawezi ongea. Tukisema leo tutoe list ya lugha zaidi ya 45, ni nani yako kazi mahali fulani, ni nani ni MD mahali fulani, ni nani waziri mahali fulani, ni nani PS mahali fulani, mpaka wale wadogo, wewe huwezi ukaongea siku nyingine. So funga mdomo yako, usiharibie ndugu zako makazi wako nazo, usiharibie watu wako na unajua, kwa sababu ukienda hiyo barabara tutatoa list na tuulize Wakenya, kwa sababu kuna Wakenya hawana nafasi. Juzi kwa hii serikali ya William Ruto ndiye amejua Mrendile ako pale, Mturkana ako pale, Mnani ako pale, wamepata makazi. Sasa usifanye hii siasa ya ukabila ya ujinga. Na nilikuambia wewe funga mdomo, ukajifanya mjuaji, saa hii huko nyumbani unapiga nduru. Na utapiga nduru, utapiga nduru 2032, utapiga nduru 2042 mpaka uzikwe, au huwezi ongoza nchi hii kwa sababu wewe ni mkabila mchafu sana. So wewe Riggy G, funga mdomo. Tukiweka listi hapo kuna watu wataumia.